Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, karibuni kwa adhimisho la sadaka ya ibada ya misa takatifu. Ni Dominika ya tatu ya Pasaka. Tunaendelea kwa nguvu zote na kwa imani yote kumshangilia Kristo mfufuka. Na huyo Kristo mfufuka leo kwenye somo la Injili kwa namna ya pekee tutakuta anakutana na wenzetu waliokuwa wamekata tamaa, wafuasi wa Emau. Anawatokea, anajitambulisha kwao, wanamwamini, wanarudi Yerusalemu tena kuendelea kumtangaza kwamba Kristo amefufuka. Tufundishwe kwamba katika maisha yetu tusikate tamaa. Changamoto ziko nyingi, lakini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, anatusaidia. Tuendelee kusali, tuendelee hata kati yetu kutiana moyo. Tumwombee Mwenyezi Mungu atujalie fadhila ya matumaini kwake, na hasa katika nyakati ngumu za maisha yetu.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro alisimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake, akawaambia, enyi watu wa Uyahudi, nanyi nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua, akaufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umejivuzisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Neno la Bwana.
Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri, na mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemwambia Bwana mbele yangu, kwa kuwa yuko kuumeni mwangu, sitaondoshwa.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Yesu. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kuamini Mungu, aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ndugu zangu wanafamilia ya Wakatoliki TMCS, Chuo Kikuu cha Iringa na wengine ambao basi tumeshirikiana katika misa hii. Ni Dominika ya tatu ya Pasaka. Ni kipindi ambacho sisi tunaendelea kutangaza ushindi wa Yesu aliyekuwa Kufa na akafufuka, na yeye mshindi wa dhambi na mauti. Na kwa kuwa yeye ametoka kifoni kuja kwenye uzima, tukiangalia masomo, Mama Kanisa alituwekea masomo yale ambayo ni ya kiufufuko ufufuko. Somo la Injili tunakutana na hao wenzetu wawili wanaitwa wafuasi wa Emau, ambao ni wafuasi wa Emau kwa sababu walitokea kwenye hicho kijiji, sio kijiji au mji au jiji la Emau, ila walikuwa wafuasi wa Yesu. Baada ya Yesu kufa, wamekata tamaa, wanarudi kijijini kwao, wanasema hivi, the game is over, mchezo umeisha, mambo yote yameisha. Wamejikatia tamaa kwamba yule mtu ambaye tulimtegemea, na wanasema kabisa tulifikiri yeye angekuwa tumaini la Israeli, kwa hiyo amekufa, kila kitu kimeisha, mambo yameharibika, turudi kwetu. Ndio wameshika njia kwenda Emau, na wanakutana na Yesu, anawafariji, anawaimarisha katika imani kwake ya yeye aliyefufuka. Baada ya kuwatokea hawa, habari kuhusu Yesu kufufuka zinaendelea kuenea, na baadaye wanakuja hata kina Petro na watu mbalimbali kutokewa na Yesu huyu aliyekuwa amekufa, ameteswa, akasulubiwa msalabani, akafa, akazikwa, yu hai. Wamethibitisha wote. Ndio Petro naye hapa, somo tulilolisikia hilo, tunaambiwa ni hotuba ya Petro siku ya Pentekoste. Amejazwa na Roho Mtakatifu kabisa, haogopi chochote wala Wayahudi wala akina nani. Anasema Kristo amefufuka, na anasema yule aliyesulubiwa na ninyi. Kwa kuwa Mungu alipanga mambo hayo, sasa ameonyesha ushindi wa Kristo wake. Na anasema mambo hayo hata Daudi aliyeshuhudia shuhudia. Sasa ni zamani alishuhudia katika nini? Katika utabiri. Kwa hiyo anasema hilo neno kwa furaha na kwa ujasiri wote kwamba Kristo amefufuka. Wakitaka kuniua waniue tu. Lakini Petro huyo katika somo la pili, katika waraka wake, anawahimiza watu kwamba anayeamini kwamba Kristo amefufuka na yuko hapa duniani ni mgeni. Sisi ni wageni tu mahujaji, tunatembea katika njia za duniani hapa, hatutaishi milele. Tupo hapa ugenini tukielekea mbinguni. Kwa hiyo anawahimiza kwamba waishi, watende matendo mema, wautafute utakatifu. Wamekombolewa kwa damu azizi, damu ya thamani, precious blood of Jesus Christ. Kwa hiyo wafanye nini? Watende mema, wajiepushe na vitu viharibikavyo. Ndugu zangu, sasa tuseme nini leo hapa? Tukiwa na neno hili kuhusu ufufuko, walitutangazia wale wenzetu, hilo neno limefika hata kwetu, tunaendelea kutangaziana kwa sababu tunaamini. Tunatakiwa kuwa na matumaini kwa Yesu. Kwa hiyo ujumbe kuhusu matumaini, matumaini kwa Yesu mfufuka aliyeshinda dhambi na mauti. Nini maana ya matumaini, ndugu zangu? Ni moja ya zile fadhila tatu za kimungu, ni imani, matumaini na mapendo. Na Paulo anapofundisha anasema hizi fadhila tatu za kimungu haiwezi kuwepo moja bila zile zingine. Penye imani pana matumaini na mapendo, penye mapendo kuna matumaini na imani, na penye matumaini kuna mapendo na imani. Kwa hiyo tuwe na matumaini kwa Yesu. Tunafundishwa hivyo kwamba matumaini ni kwamba kwa Kihehe, sasa jamaa, sijui kwa lugha zingine tutasemaje. Kihehe matumaini na maana ya kwihubira, kutegemea, kwihubira kwamba Naishi leo, nina changamoto nyingi, lakini kesho na kesho kutwa mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu yajayo yanafurahisha, kwa sababu sisi tunaamini kwamba Yesu alifufuka, yuko na sisi, yu mzima, yu hai, hatuko peke yetu. Kwa hiyo tuna matumaini kwa Mungu kupitia nafsi ya huyu Yesu ambaye alishinda dhambi na mauti, mtu pekee aliyetoka kaburini, yu hai, hafi tena. Matumaini kwake, kuihubira, kumtegemea, to have confidence in him, to throw ourselves in his hands, kujitupa kabisa mikononi mwake, anatudaka, anatukumbatia, anatutetea. Matumaini haya hatuwezi kuwa nayo isipokuwa kuna vitu ambavyo tunatakiwa sisi kuvifanya au kuviishi. Viko vingi sana, mimi leo nataja vitatu. Cha kwanza, matumaini yetu kwa Mungu yanaturudia sisi, tunakuwa na matumaini imara kwa njia ya kushiriki misa takatifu na ibada mbalimbali. Moja, kwa hiyo misa takatifu na ibada mbalimbali vinaturudishia matumaini kwa Mungu. Namba mbili, tutakuwa na matumaini kwa Mungu na kuamini juu ya ufufuko wa Yesu upya tena, endapo katika maisha yetu tuna uwezo wa kujadiliana, dialogue, to discuss among us, kujadiliana. Na jambo la tatu ni kwa njia ya ukarimu wetu. Tujadili matumaini yetu kwa njia ya kushiriki misa takatifu na ibada mbalimbali. Angalieni kwenye somo hili la Injili, kuna kila kiashiria cha ibada ya misa takatifu. Misa takatifu ina liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi takatifu. Hawa wenzetu wakiwa pamoja na Yesu ambaye amewatokea Yesu mfufuka, anawafunulia neno, anawahubiria na baadaye anaumega mkate. Umeona misa takatifu ilipo hapo? Aliwafunulia tangu manabii Musa hata leo. Na kwa hiyo Musa na manabii ni agano la kale, halafu hili neno la Yesu mwenyewe ni agano jipya. Kwa hiyo limeshakamilika Biblia hiyo, agano la kale na agano jipya lipo hapo. Yesu anawafunulia tangu Musa na manabii, yeye ndo anakamilisha kila kitu. Neno la Mungu, ndugu zangu, linatupa matumaini, lakini endapo tunalisikia, tuache uviziwi, tuache pia ububu wa kuitangaza. Ndugu zangu wanachuo, sisi kama tunaamini kweli kwenye neno la Mungu, tungejitahidi kwa watakatifu zaidi, lakini na imani tunajitahidi. Na kama tunaliamini neno hilo la Mungu kwamba ni neno la uhai, ni la Mungu kweli, tutaacha ububu, tutalitendea kazi, tutawahubiria na wenzetu. Naomba niwaulize swali hivi, kujadiliana na wenzetu kwamba jana kulikuwa na mechi, Simba waliwafunga wale wa kutoka huko Moroko, timu ya Wydad wamewafunga goli moja, na kusema Yesu ni Bwana. Kipi ni rahisi kusema? Habari hiyo ya michezo kuhusu Simba. Ukianza kusema Yesu ni Bwana, sio ataanza kwambia acha ulokole huko. Kwanza sisi Wakatoliki hatusemi semi mambo haya huku nyumbani au chuoni. Tunayasema kanisani hayo. Tumesha feli, tumeyumba, sio? Neno la Mungu. Tuache kwanza ukiziwi kwamba hilo neno tulipokee, tuliweke katika mioyo yetu, lifanye kazi, lakini pia tulipeleke kwa wenzetu. Kuna watu wengi wako chuoni wana ma PhD, wengine sio wanasoma degree nini. Ukiwaambia Yesu ni nani, hawezi kuambia hata mstari mmoja, hajui. Lakini Wakristo wafuasi wa Yesu tupo ili na wengine wawe na matumaini, tuwafunulie hilo neno, kwa sababu tayari tunalifahamu.
Tunalifahamu. Lakini pia matumaini hayo sisi kwenye hiyo misa hiyo, niko kwenye neno la Mungu, lakini pia Ekaristi Takatifu. Leo utapokea Yesu Ekaristi, ndugu yangu. Mimi narudia sana vitu hivi kwa sababu kuna Kristo wengi, yani yeye ni mzuri tu, alipata ubatizo, komunyo ya kwanza, kipaimara, wengine wamefunga na ndoa. Yaani kupokea Yesu Ekaristi ni facultative, ni hiari, anaweza apokee au asipokee. Kwake is all the same. Jamani, kweli Yesu Ekaristi, mwili wa utukufu, mwili wa Yesu aliyefufuka, halafu sisi tumpokee tunapojisikia. Mnaelewa kama ni lazima kumpokea Yesu Ekaristi? Akaumega mkate akawapatia, wakapata sasa nguvu ya kurudi Yerusalemu, wamerudisha matumaini, wanaendelea kumhubiri Yesu. Wakati fulani sisi hatuwe wafuasi wazuri wa Yesu, hatuwe watakatifu sana, kwa sababu hatujitahidi kuungama, hatujitahidi kumpokea Yesu Ekaristi. Tujitahidi na kushiriki ibada mbalimbali. Kwa hiyo kuna neno la Mungu, kuna Ekaristi Takatifu, kuna sala ndani yake hapo. Kusali ukiwa kwenye chumba chako. Tumeambiwa hivi jamani, kanisa la kwanza ni chumbani kwako. Wewe ndugu yangu na mimi kwa pamoja tujiulize, watu wanasali chumbani au tukiwa chumbani si furu kupya hatia, sio jamani? Mimi na simu tu mpaka nalala usingizi, na nalala usingizi, mtu huyu ameachama hata mdomo hadi nzi wanaingia. Kumbe ungesali vizuri na nini, Mungu anakuambia fumba mwanangu kamdomo, lala usingizi. Kwa hiyo chumbani kwetu ndio kanisa la kwanza hilo, tusali, tusali kwenye jumuiya na wenzetu, tusali huko kanisani na ibada mbalimbali ambazo zimewekwa, tufike. Hakika tutarudishiwa matumaini kuhusu Kristo mfufuka endapo tunashiriki vizuri neno la Mungu, tunashiriki vizuri kumpokea Yesu Ekaristi na tunasali. Kwa hiyo misa takatifu na ibada mbalimbali ndio moja. La pili ni majadiliano. Majadiliano. Hawa wenzetu watumishi wafuasi wa Emau wanajadiliana kati yao, lakini pia baadaye wanakuja kujadiliana na Yesu. Alafu wanapojadiliana na Yesu wanamkunjia ndita kabisa na kuambia, wewe ni mgeni kwa Yerusalemu, hivi hujasikia yaliyotukia, kwa sababu huyo mtu mambo yake yametrend. Si ndio mnasema siku hizi? Amevuma kwenye mji huu wa Yerusalemu, ametrend kabisa. Sasa ni wewe peke yako uelewe kwamba nini kimetokea. Anajifanya haelewi. Nini kimetokea? Kleopa huyu basi anashuka kidogo sasa, anamuelezea kuhusu habari za Yesu aliyesulubiwa, akafa, akazikwa, wamesema amefufuka. Ndio Yesu anajadiliana nao baadaye, anawaelewesha vizuri. Majadiliano, dialogue. Neno hili dialogue, kuna maneno mawili ya Kigiriki ni dias na logos. Dias ina maana ya mbili, logos ina maana ya neno. Kwa hiyo dialogue daima ni maneno mawili yanayobadilishana kwa pamoja. Baadaye analeta kitu kinaitwa communication. Mnajua nyinyi mnasoma mambo ya sijui IT, journalism na nini. Nini maana ya neno communication? Community maana yake ni kitu kile ambacho watu wanashare, wanashirikishana. Kwa hiyo hawa wanafanya dialogue, wanaongea kwa pamoja, wanawekana sawa. Wale wanamshangaa Yesu kwamba hujajua jambo hili, wewe ni mgeni katika Yerusalemu, hujasikia mambo haya. Naye baadaye anawaambia wagumu wa kusikia nini? Anawaelewesha kwamba haikumpasa Yesu ateswe kwa ajili ya watu awaokoe. Mbona yalishatabiriwa? Kwa nini hamuelewi nini? Wanajadiliana, baadaye wanafika mwafaka, wanamtambua Yesu. Sasa kama dialogue ni maneno mawili yanayokaa pamoja, yako tofauti tofauti, lazima yalete shida wakati fulani.
Sisi tunaweza kujadiliana katika maisha yetu, lakini baada ya kujadiliana tupo tayari kufunduka kwa wenzetu. Kuna mwingine hata mchekeshe, hata mwambie chochote, utakuta yupo tu. Yupo. Kuna mmoja amesema ili wenzetu wafunguke zaidi na tutumie mbinu mbalimbali. Mbinu mbalimbali tumia. Wewe dada na dada mwenzako, unaona yani kafunga mdomo na nini, haongei hata na wewe. Unatumia mbinu gani? Unashinda wewe kumchekesha ukafanya tu hivi. Kama umetulia wewe, wamesema fanya kakituko fulani. Chukua viatu vyako na zile kamba, mwambie twende tukatembee tembee, alafu zile kamba mwambie umezifunga viatu vile viwili, alafu naweka hapo, nasema leo ndo nimevaa chain hii leo, kumbe viatu shingoni. Eti hata ongea kitu mtu huyo. Anaweza kukuuliza wewe, hivi wapi na wapi kwamba leo imevaa ndo chain hii au ndo rozari hivyo viatu hivi. Kingine huko kingine huko umeweka shingoni. Sasa tufanye vituko fulani kwa kuta wenzetu. Au wengine utakuta wanatuambia, nikwambie neno tu hilo, nikwambie. Tutakaa hivyo hivyo kwamba usimwambie tena huku niambie, unataka kuniambia nini? Wajua? Tufunguke, tuongee na wenzetu sisi wanachuo, lakini pia hata watu wengine, hata kwenye familia zetu watu wamejifungia ndani, hawaongei. Kwa kiee wanasema kupya ndugu, tayari wanaungulia ndani ndani. Yaani yeye ana matatizo fulani amekaa nayo tu ndani, anakomaa amekaa nayo hayo, nakwambia mpaka kesho utasikia amekunywa sumu, amejinyonga. Sasa wengine badala ya kusema kitu fulani kwa wenzetu, kabla hajajinyonga anaandika. Sasa badala ya kuandika fanya nini? Ongea. Yaani unakuta mama mmoja anaenda kujinyonga kwa sababu tu amesema mume wake amefanya hajamwambia nakupenda. Sasa ukamwambia rafiki yako kwamba mume wangu hajaniambia ananipenda, atamwambia kafanya hivi ndio atakwambia nakupenda. Kumbe wengine yuko pale anajua sasa najua nampenda, hatamki tena. Alitamka tu tukiwa nani? Wachumba. Huku vyuoni mifano yetu ni ile ile. Umekaa na kijamaa fulani nakwambia kiongoongo hapa, nakwambia kimekuaje, kimesha kuchukua first year, kimefika kifaa kipya. Wewe unaanza kukaa kimya uongee, alafu kesho nakoroga sumu ya panya. Waambie wenzako bwana, mwenzako nilikuwa na mahusiano na aka kajamaa. Sasa kameshanichenjia gia angani kwa sababu first year wamefika. Sasa ukimwambia mwenzako anakwambia sema kuvuja kwa pakacha na kubwa mchukuzi. Mwambie achana naye, kumbe ndio yuko hivyo. Ndio alikwambia atakuoa mwenyewe kama huyo. Achana naye. Tuongee kati yetu jamani. Mwingine anakuja huku masomo yamekuwa magumu, acha kabisa. Kila akisoma hamna, ila discussion haendi kwenye vimbwete. Anakomaa peke yake. Yeye ni darasani na mwalimu na peke yake. Anakufa peke yake. Kumbe ukienda kwa mwenzako mkajadiliana, hii theory imekaa hivi, ikaenda hivi, ikaja hivi, ikaja hivi. Aha, kumbe naelewa sasa. Ndio dialogue hizo. Tuongee, na kwa sababu hatujadiliana wakati fulani tunawahukumu hata watu tofauti. Unamwambia mwenzako hujaja leo kucheza mpira sio kaiti kanuni, kumbe mwenzako aliumia kipindi kilichopita, muulize. Kwa hiyo upande mwingine tunajifungia tuseme chochote kwa wenzetu, tunakufa peke yetu, dialogue haipo. Upande mwingine hatuwaulizi wenzetu, tunawahukumu bila kuwauliza kwa nini wamefanya hivi. Baadaye hatuna matumaini yoyote kwa sababu tunabaki tumefarakana. Matumaini tunapata kwa Mungu, lakini basi faraja fulani tunapeana hata kati yetu. Tuendelee kufarijiana jamani, tubaki pamoja. Haya mazungumzano, majadiliano ya Yesu na hao wafuasi wa Emau yatusaidie na sisi kufunguka funguka kati yetu, tuongee, tuongee. Na kuna shida zingine tulizonazo, tukiongea kwa wenzetu Ziko ndani ya uwezo wao, watatusaidia. Watatusaidia. Jambo la tatu, kuwa na matumaini kwa Yesu mfufuka, ambalo sisi inabidi tulifanye ni ukarimu, kutenda mema, kusaidiana kati yetu, to be generous, to be kind to one another, to avoid egoism, kuepukana na ubinafsi. Mtu atakuwa mkarimu anapoepukana na ubinafsi. Mnaona hapa jamaa walivyosema, kaa nasi Bwana, jua linakuchwa. Kaa nasi Bwana, jua linakuchwa. Ni usiku sasa, hatukufahamu wewe ni nani sasa, njoo ukalale kwetu. Ndio maana walipofika, alipoenda wamesema Yesu akajidai kama anapitiliza, lakini baadaye wanamwalika kaa nasi, akaenda nao. Walipofika nyumbani, cha kwanza ni chakula kabla ya kulala, sio ndio wanaleta huo mkate, anaumega ndio wanamtambua, lakini walijua tu Yesu ni mtu wa kawaida. Wamemkarimu huyu kwamba cha kwanza wametaka akale chakula pamoja nao, wako safarini. Lakini cha pili ni kumpa hifadhi walau alale, alafu kesho aendelee, kwa sababu ni usiku, baki na sisi. Ukarimu kwa wenzetu, matumaini yetu kwa Yesu mfufuka yapo endapo kweli katika maisha yetu tunahudumiana, na tunapowahudumia wenzetu, wale walifikiri wanataka kumkarimu Yesu. Yesu alihitaji chakula chao? Alihitaji? Hakuhitaji. Je, alihitaji nyumba yao? Angehitaji chakula chao angekula, aliumega tu akawapatia. Angehitaji nyumba, si angelala? Alilala, si alitoweka pale pale. Mmeona wakati fulani sisi katika maisha yetu tunaweza katika ukarimu wetu tunafikiri tunawasaidia wengine, kumbe tunajisaidia wenyewe na tunajisaidia zaidi wenyewe kwa kufungua milango ya neema kwa Mungu. Kwa hiyo ukarimu wetu kwa Mungu, lakini ukarimu wetu hata kwa wenzetu. Ukarimu kwa Mungu, jiulize kwenye zaka, sadaka na michango mbalimbali, unatoa kweli? Mlikiona kile kigari kimeandikwa pale nyuma kwamba mambo ya hayaeleweki, hujarogwa ila nini? Hujatoa nini? Zaka. Jamaa ameandika nyuma kwenye kigari kinaitwa nini? Kikuzi hivi gari vidogo vidogo. Ameandika maandishi makubwa tu meupe kule nyuma, nakwambia kimeandikwa, nakwambia hujarogwa wewe, tatizo hujatoa nini? Zaka. Ndio maana mambo hayakuendei vizuri. Ukarimu kwa Mungu. Kuna watu bwana akipata magumu hapa au umepata kahela fulani toka nyumbani huko, nakwambia anaenda kustarehe yeye mwenyewe, halafu kuzurura kunaongezeka. Kanisani hakumbuki, wala wenzake wahitaji hawakumbuki. Eti kisha hela zimeisha tu. Ukarimu. Tumwambie Mungu tunakurudishia ulivyotuletea kadiri ya uwezo wetu. Tuambie wenzetu, kaa nasi Bwana, jua linakuka. Njoo tukale chips leo. Umeniambia wewe rafiki yangu kwamba leo huna hela ya kula mchana. Vyuoni nasikia jamani, sio nasikia na mimi tulipitia huko nakwambia. Mnazikumbuka pasi ndefu? Kila saa 9 alasiri unakula alafu mpaka saa 9 ya kesho. Hizo ndio pasi ndefu za mpira. Sasa mwenzako kila siku anapiga pasi ndefu, kwa nini usimpigie pasi fupi siku moja? Nyie jamani, kwa nini tusipeane matumaini hata kati yetu? Ndugu zangu, Kristo alifufuka, hafi tena, yu hai. Sisi tunatakiwa tuendelee kumwamini na kumtumainia yeye kwamba maisha yetu yako mikononi mwake. Huyu ameshinda dhambi na mauti. Lakini baada ya sisi kuwa na hayo matumaini, tunatakiwa kwa kweli tukawape matumaini wenzetu kwa kushiriki vizuri misa takatifu, neno la Mungu, Ekaristi takatifu, kujitahidi kusali, Kuwa na majadiliano kati yetu, tusijifungie ndani ya matatizo yetu, atatuua. Tusiwafungie wengine matatizo yao tukaanza kuwahukumu wakati hatujawauliza kwa nini kafanya hivyo. Tuulize. Lakini pia tuwe wakarimu kati yetu na mambo yataenda vizuri. Tumwombe Yesu aendelee kutujalia matumaini katika changamoto mbalimbali za maisha yetu, na sisi tumng'ang'anie yeye. Lakini pia na sisi katika maisha yetu tujitahidi tukiwa hapa duniani ugenini hapa, tukiwa safarini kuelekea mbinguni, tupeane nguvu, tutiane moyo hata kati yetu, na hivi kila mmoja wetu awe anao matumaini kwa mwenzake. Na Papa Ratzinger, Joseph Ratzinger, Papa Benedikto wa 16 ameandika kitabu kuhusu matumaini, kinaitwa Spe Salvi Facti Sumus. Spe Salvi Facti Sumus manake katika matumaini tumekombolewa. Anasema kuna matumaini makubwa na madogo. Matumaini madogo ndio hayo pesa, akili yako, mzazi wako, rafiki yako, si kitu gani, yanaitwa matumaini madogo. Matumaini makubwa anasema ni Yesu mfufuka. Kwa hiyo ndugu zangu, tujishikie kwa Yesu aliye matumaini makubwa, ili basi tupate hata yale matumaini madogo madogo, lakini tujishikie kwa Yesu tupate matumaini kwake na tupeane matumaini hata sisi wenyewe kwa kufarijiana katika changamoto mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya. Tuwashukuru pia hata wasoma masomo, wameshazoea siku hizi somo la kitabu, somo la waraka, unamaliza kwa kusema neno la Bwana. Kwa hiyo pongezi sana hata kwa wasoma masomo, wamejitahidi